Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Machi 25, 2018 ziliibuka taarifa za kuuawa kwa kijana ambaye anafahamika kwa jina la Abdullahi ambaye ni mkazi wa kata ya Chuno, mtaa wa Kianga, lakini ndani ya wilaya ya Mtwara mjini. Lakini inasemekana kwamba ameuawa kwa kupigwa risasi na kikosi kazi cha uzuizi wa uvuvi haramu. So nimejaribu kumtafuta mbunge wa Mtwara mjini ambaye ni Maftaha Nachuma ambaye ana taarifa nzima kuhusiana na tukio hili hapa hili. Maftaha Nachuma huyu hapa.
Masikitiko yetu makubwa kabisa, nikiwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Mtwara mjini, jana tarehe 25 usiku, kijana mmoja ambaye kwa jina anaitwa Abilahi Abdurahmani alikuwa katika ufukwe wa bahari maeneo ya Kianga akiwa anaokota shells, yani wale kumbwa kwa wale wanaofahamu, ili aweze kujifanyia kitoweo. Mara akaona jeshi la polisi wakiwa wameambatana na wanajeshi, wakawa wanamuita yule kijana wakiwa wamewashikilia watu wengine wengi. Yeye alichofanya, aliamua kwa uoga wake kuwakimbia wale polisi, kwa sababu polisi na wanajeshi wanaogopeka ndani ya nchi hii, kwa sababu siku zote tumekuwa tunaeleza kwamba jeshi na polisi wa Tanzania wanafanya kazi kama force, sio kama huduma. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania wanaonisikiliza, yule kijana alivyokimbia, askari waliamua kumpiga risasi, tena walimpiga kwa nyuma kisogoni huku. Ni jambo ambalo kimsingi limetia taharuki kubwa sana katika jimbo la Mtwara mjini. Ni jambo ambalo kimsingi halivumiliki hata kidogo. Tumekuwa tunazungumza mambo haya kila siku kwamba kazi ya jeshi la polisi na vyombo vya usalama, kazi yake ni kulinda raia na kulinda mipaka ya nchi. Tunazo taarifa kwamba waliompiga risasi ndugu Abilahi Abdurahman ni kikosi na kulinda mipaka ya nchi. Tunazo taarifa kwamba waliompiga risasi ndugu Abilahi Abdurahman ni kikosi kilichotumwa na Wizara ya Uvuvi na Maliasili ambacho kinazuia uvuvi haramu. Huyu kijana alikuwa havui uvuvi haramu, alikuwa anaokota kumbwa pale pembezoni mwa bahari. Wao wakaamua kumpiga risasi. Hata kama angekuwa anavua uvuvi haramu, sio jukumu wala sio wajibu wa serikali wala jeshi la polisi kuchukua hatua mkononi. Haitakiwa akamatwe, then uchunguzi uweze kufanyika na mahakama ijiridhishe kwamba huyu kweli alikuwa anavua uvuvi haramu. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo kimsingi vitendo vya kinyama kabisa, ni uhalifu uliofanywa na vikosi kazi vinavyoitwa task force ya kuzuia uvuvi haramu Mtwara mjini. Na sisi kama wananchi wa Mtwara mjini, mimi kama mbunge wa jimbo la Mtwara mjini ambaye ndio mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Mtwara mjini, kuna taharuki kubwa sana hivi sasa hapa Mtwara mjini. Mambo yamekuwa, sintofahamu imekuwa ni kubwa sana. Tunatoa wito kwa serikali iweze kuchunguza tukio hili haraka iwezekanavyo, iweze kuchukua hatua wale wote waliohusika kumuua kijana huyu Abilahi Abdurrahman ambaye hana hatia, kimsingi hana hatia, kwa sababu nchi hii ili uweze kuwa una hatia lazima mahakama iprove kwamba wewe kweli una hatia. Hana hatia, ameuawa, amepigwa risasi na jeshi la polisi wakishirikiana na hao wenzao wamewaita ni wanajeshi wa nchi hii. Kazi yao ni kulinda raia na kulinda usalama wa raia na mipaka ya Tanzania.
Lakini pia hatukuishia hapo, nimejaribu tena kumtafuta kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara Lucas Mkondya, huyu hapa na haya kuzungumza.
Hapana, mimi ndio nasikia kwako, labda ngoja nifuatilie nione kama ni kweli au ni uvumi.
Maana pia tumepata taarifa, tunamsikia nani mbunge wa Mtwara ambaye anasema pia hizo taarifa naye pia hanazo kwa Mtwara mjini, Maftaha Nachuma.
Sijui, lakini sisi tuone hatujapata tukio kama hilo na wala hatujasikia taarifa yoyote kuhusu hiyo.
Okay.
Labda tufuatilie. Ngoja nifuatilie.
Kwa hiyo inawezekana kesho pia tukawa tumepata taarifa kuhusiana na hilo tukio.
Ngoja nifuatilie, nafikiri leo nifuatilie, nitampigia huyo mbunge na hiyo taarifa nifuatilie kwa watu wengine nione kama ni za ukweli.
Okay.
Yeah.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, Kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.